MaleB TV, Gerard Lufumbi hapa, unaweza ukaniita Soso. Nipo na Credo Mwaipopo, mchezaji wa zamani wa timu ya Young Africans pamoja na timu yetu ya taifa. Mic za MaleB TV leo zinapiga story na Credo Mwaipopo. Kaka Credo, mambo vipi?
Safi kabisa bwana. Wewe mwandishi afu ndugu yangu. Kwa hiyo familia imekutana kazini.
Familia imekutana.
Familia imekutana kazini.
Eh bana, nimefurahi sana kupiga story na wewe leo hii. Ulikuwa nje kwa muda mrefu sana. Ya, umekuja Tanzania vipi, unaonaje hali ya hewa na mambo mengine?
Kwanza nikushukuru. Sasa sijui nakuita kazi maana yake au nakuita mwandishi. Nikushukuru Gerard. Kwanza cha kwanza mara nyingi huwa nakuja kipindi ambacho kule ni baridi kwa sababu na season zinakuwa zimesimama. Ni kipindi ambacho watu wanajiandaa na season mpya, na bahati mbaya nyumbani inakuwa ni kipindi cha joto. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa napishana nacho. Yaani kwamba unaondoka kule kwenye baridi na kuja kwenye joto. Kwa hiyo inakuwa inanichukua kama siku mbili tatu hivi kuzoea, lakini ndio sehemu ambayo tumezaliwa, sema kwa sababu tunaishi sehemu nyingine lakini ni nyumbani na ni hali ambayo tunaijua. Kwa hiyo tuna siku mbili tatu unapata jasho, unachoka, lakini unakuja unazoea.
Yeah. Okay, labda tupitie historia kiufupi ya soka, career yako ya soka. Tuanze ulivyoanza timu ya vijana mpaka ulipofika Yanga pale.
Mimi mpira kwanza umeanza ulikuwa nyumbani kwanza wakati mdogo. Na nakumbuka alisababisha mimi nicheze mpira alikuwa marehemu baba, kwa sababu hata amefariki nikiwa mdogo sana, na kitu ambacho kinamuumizaga sana mama yangu, kwa sababu alipenda kuona kama baba angekuwepo na kuona mafanikio yangu kwenye mpira angefurahi sana, kwa sababu ali play part kubwa sana mimi kucheza mpira. Kama nilivyosema nimeanzia nyumbani, baadaye ikawa shule za msingi Muhimbili, baadaye nikatoka nikaenda kusoma Airwing miaka miwili kama na nusu, nikahamia Jitegemee. Kwa huko kote nilikuwa nacheza mpira, kwa hiyo kama hivyo UMITASHUMTA, UMISETA. Kwa baada ya hapo, kwa sababu tulikuwa tunakaa Kinondoni, kwa ikawa rahisi nikawa nacheza. Kuna timu zangu moja inaitwa Boys na nyingine inaitwa Kumbukumbu ama Black Wizard. Kwa kweli hiyo ndio ilikuwa timu kubwa kwangu mimi, kwa sababu ilikuwa tulianza toka daraja la pili la kwanza, sababu ilikuwa inapanda inapanda. Kwa hiyo naweza kusema ndio level kubwa ambayo nilicheza nikiwa mdogo. Na baada ya hapo sasa tukahama sisi kutoka Kinondoni tukahamia Kimara. Baada ya kuhamia Kimara nikawa nacheza timu ya Kimara kule, na yenyewe ilifanikiwa kucheza cheza vizuri mashindano ya daraja la tatu haya. Kwa hiyo nikajikuta sasa naingia mikononi kwa mtu anaitwa Heri Mzozo. Baada ya kuingia kwa Heri Mzozo sasa ndo mafanikio yote yakafunguka ya maisha ya mpira. Kwa hiyo ni kama kwingine kote huko ni Mungu alipanga nipitie pitie, lakini baada ya kutoa mikononi kwa Heri Mzozo basi ndo vitu vyote vikafunguka. Kwa sababu ndo nilipata timu ya Kilimanjaro, timu ya Twiga FC ilikuwa daraja la kwanza. Baada ya kutoka Twiga nimecheza msimu mmoja na nikaenda Yanga sasa.
Na okay, sawa. Kwa Heri Mzozo amecheza role kubwa sana katika safari yako ya kisoka.
Sana. Unaweza kusema kwamba sehemu nyingine ni kama dhahabu ilikuwa inapitia kuoshwa kuoshwa, afu ifika kwa Mzozo sasa ikafika kwenye biashara. Kwa hiyo Heri ndio alikuwa mtu ambaye alinichukua nikiwa nacheza Kimara, pamoja na kucheza sehemu nyingine tofauti tofauti, lakini baada ya kufika kwa Heri Mzozo basi kwa muda mfupi nikapata mafanikio ya kucheza mpira timu kubwa.
Soka la kipindi kile mlivyokuwa mnacheza na soka la sasa hivi, tofauti ziko wapi? Tofauti kubwa?
Tofauti kubwa ise, so sio tu kipindi kile, labda unaweza kusema tofauti na kipindi cha sasa hivi. Zamani ilikuwa tunaongelea wilaya tatu kabla hazijagawanywa gawanywa, sasa hivi kwa wilaya zimekuwa nyingi. Ilikuwa tunaongelea Temeke, Kinondoni na Ilala. Kweli kwa zamani tunajuana. Yaani wale watu wa Kinondoni, watu wa talent mnawajua, watu wa Ilala mnawajua, watu wa Temeke mnawajua, kwa sababu mlikuwa mnakutana baadaye. Mnaweza mkacheza mashindano kwanza kwa wilaya, kwanza wilaya kwa wilaya, baadaye mnatoka kucheza ile kanda sasa. Pale ndio mnakwenda kukutana na vipaji. Lakini sasa siku hizi yani imekuwa imefifia. Sasa sijui shida ni nini, kwa sababu naamini vipaji ni Mungu ambaye anatupa. Kwa hiyo vinazaliwa kila mwaka, ni kila generation ina vipaji vyake. Kwa hiyo sasa hivi sijui tofauti imekuwa nini, lakini sasa hivi usikii tena kama zamani vile kwamba bwana Temeke wana mtu wao fulani hivi anajua mpira, sio mtu mmoja, wengi, Kinondoni, Ilala. Lakini sasa hivi imebadilika, imekuwa watu wengi, labda unaweza kusikia wa Mwanza, ambacho hata kipindi kile pia walikuwepo, sio kwamba walikuwepo. Lakini sasa hivi unaona kwamba mtu labda katoka Mwanza au sijui Morogoro, Kigoma, Dar es Salaam, sijui tatizo ni nini, sijui kwa sababu labda sipo nyumbani, kwa siwezi kujua chanzo au tatizo ni nini.
Ndio, okay. Naona pia unafanya kazi na academy kule nchini Sweden.
Tuambie kuhusu hiyo academy unayofanya nayo kazi.
Kwanza sisi tulikuwa tuna project yetu kule wa Tanzania ambao tuna timu yetu inaitwa Kilimanjaro. Nashukuru Mungu inafanya vizuri. Lakini bado tunapo kwenye kuhangaika kwa ajili ya kutafuta sponsorship. Sio rahisi kwa timu ya daraja la juu kuweza kupata udhamini, inabidi mjitahidi msogee sogee chini ndio muweze kupata udhamini. Kwa sasa hivi tunajiendesha wenyewe kwa usaidizi mkubwa wa Mheshimiwa Balozi Mama Grace Olotu, kwa kweli tunamshukuru sana, anatusaidia sana. Lakini mbali ya hapo sasa, mimi kule na mke,
Ndio.
dada wa mwanamke wangu ana mtoto anacheza mpira, alikuwa na miaka 13 kipindi hicho kama sikosei.
Ndio.
Kwa sasa mama mtu kananiambia, "Credo, kwa nini usiwe unamsaidia huyu kwa sababu wewe umecheza professional, kwa nini usiwe unamsaidia?" Kwa sasa nikawa namsaidia na kwenda kuangalia mechi zao. Sasa yule mchezaji, huyo mtoto akawa anawasimulia kwenye timu wenzake. Viongozi wa ile, kwa sababu ni academy. Kwa hiyo viongozi wa ile timu basi, "Credo bwana, tunaomba ukiona nafasi kama unaweza kuwa unakuja kutusaidia." Kwa hiyo nikawaga nawasaidia mwaka jana.
Okay.
Basi kuwasaidia saidia tu ile kama nikienda, lakini nilikuwa nafanya sana individual. Yani kwamba okay, hawa midfielders basi mimi nitafanya nao mazoezi, nitakuwa nawaelekeza. Na walikuwa wanapenda, nilikuwa naona mpaka changes. Kwa hiyo basi ile timu, huwezi kuamini, nilipofanya nao vile mwaka jana wakawa wamevutiwa vibaya mno.
Okay.
Kwa hiyo wakasema, "You know what?
Ndio.
Sisi tunakuchukua moja kwa moja, tunakupa mkataba na tutakupeleka shule."
Ah?
Kwa hiyo wamenipeleka shule, nimesoma UEFA D. Alafu sasa hivi kinachofuata ni UEFA C ambayo tayari wameshanilipia na kwenda kusoma mwezi wa pili, na wamenipa mkataba wa mwaka mmoja kwenye ile timu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni assistant coach kwenye academy inaitwa Sponga.
Ndio. Ndio.
Alafu pia hiyo hiyo kwenye Sponga wakati tunafundisha hao vijana individual, kuna kampuni kubwa sana pale Sweden inaitwa Skills Academy.
Ndio.
Hii ni kampuni ya mchezaji mmoja wa zamani wa Sweden anaitwa Anders Svensson, ndo mchezaji mwenye mechi nyingi za timu ya taifa pale Sweden na record.
Ndio.
Alifungua hii kampuni yake, ni kwamba viwanja vyake ni vya indoor, yani kiwanja kabisa cha mpira lakini viko ndani.
Viko ndani.
Kwa hiyo kipindi ambacho cha baridi chote Sweden kule watu hawachezi mpira nje kwa sababu viwanja vyote vina masnow.
Ndio.
Kwa hiyo jamaa anapata bookings za watoto wengi mno. Na baada ya kuona mimi nilivyokuwa nawafundisha wale vijana kwenye timu akaamua kunipa mkataba. Kwa hiyo amenipa mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo mimi nina timu yangu Kilimanjaro ambayo nacheza mwenyewe, alafu na hiyo timu yangu ambayo ni assistant coach, alafu pia nasaidia individual footballers ambao wanataka kuwa ma professional. Hata ukiangalia kwenye Instagram page zangu utaona anachokifanya.
Ndio. Kwa vijana wa Kitanzania tutegemee kwamba miaka ijayo utawasaidia kuweza kucheza professional football nje.
Actually hata sasa hivi tu sio kwa sababu likizo yangu pia sio ndefu sana, kwa pia nimefanya sana kazi pia kule, kama hivyo nilivyokuambia kwamba tuna Kilimanjaro na hiyo timu yangu Sponga nafanya individual. Kwa hiyo nimekuwa nikiwa busy sana nikiwa niko kule. Kwa hiyo nilichukua hii likizo, hata familia sikufuatana nao kwa sababu nilikuwa nahitaji pia mimi mwenyewe kupumzika.
Ndio.
Lakini pia pamoja na kurudi nyumbani, kabla sijaondoka nilikuwa nimepanga kuna program nitakuwa nafanya, nitakuwa nawaonyesha vijana pia individual trainings. Tanzania hatuna sana, lakini ni kitu muhimu sana. Kwa mfano wachezaji hao wa Simba, Yanga, wote iwe ligi kuu ya Tanzania. Unaweza kuwa na individual trainer wako wewe anakusaidia pre-season, alafu watu watakuja kuona tofauti wake yote utakapokuwa unacheza kwenye ligi, kwa sababu nyumbani bila kufanya mazoezi performance haiwezi kuwa juu, kwa sababu mambo ni mengi nyumbani kwamba upumziki, lakini kama unampata mtu personal trainer anaweza kukusaidia vizuri sana, ambapo hata mimi sasa hivi tayari nimeshafanya maongezi kama Mohamed Hussein Tshabalala wa Simba, captain wa Simba. Tunaangalia tu hapa siku baada nadhani ya mechi yao wakishaicheza hii, na session 9 nitafanya ambapo kwa ajili ya kuwaonyesha wachezaji wengine kwamba ni mazoezi gani ambayo mchezaji anastahili kufanya kipindi ambacho anajiandaa na msimu.
Sawa sawa. Pia unatamani kufundisha klabu yoyote ya Tanzania hapo baadaye?
Sasa mimi toka wakati nacheza sikuwahi kuwa napenda kusema kwamba bwana sijui mimi Simba, mimi Yanga, mimi always waga napenda kusema timu yangu Friends Rangers. Ndio ikifungwa naweza kulia machozi, lakini sio timu nyingine. Kwa hiyo plani zangu mimi kubwa nilisema kwamba kama kufundisha club basi itakuwa Friends Rangers. Ndio kitu cha kwanza kichwani mwangu kama itatokea. Lakini kwa msaada wangu ambao mimi ningependa kufanya baadaye ni kwa ajili ya kusaidia vijana wote. Kwa hiyo nitakachoweza kukifanya mimi ni either kufungua center ama kama sio kufungua center basi kuweza kusaidia hizi timu zetu za vijana.
Ndio.
Hiyo ndo lengo langu kuu. Nisingependa kufanya kazi na vilabu kwa sababu nilitaka nifanye kazi na Watanzania wote, na ndo nia yangu mimi kubwa kusaidia mpira wa nyumbani.
Wow, hiyo nzuri sana. Unadhani tukiangalia nchi za Afrika Magharibi, Nigeria, Ivory Coast, huwa wanauza sana wachezaji kwenda nje. Huku East Africa hatuna hiyo numbers kama ambazo wanazo kule kupeleka wachezaji nje. Unadhani tunakwama wapi ukanda huu wa East Africa kupeleka wachezaji nje?
Kwanza niseme kitu kimoja. Unajua wenzetu hao watu wa West walikuwa wajanja, wameanza kwenda na mambo ya mpira kwenye hizo nchi zamani. Na uzuri sasa baada ya kuanza kwenda zamani na wale wenzetu, unajua tofauti yetu sisi na wale wenzetu, sisi watu wa East Africa ujue ukiondoa labda Waganda na Wakenya, sisi watu wengi wa East Africa miili yetu midogo. Kwa Kwa hiyo yani kumtoa mchezaji hapa ambaye ana umbo dogo kumpeleka Ulaya moja kwa moja akaperform na kupata timu ni ngumu. Labda apitie process, labda afike pale, wamweke kwenye maacademy, atengeneze mwili alafu baadaye. Sasa wenzetu wazungu wanapenda biashara kwamba mali iende ikiwa iko tayari. Wenzetu wa West walifanya hivyo mapema, wakatengeneza jina. Ni sawa na biashara. Unaweza ukaenda Mbeya ukanunua mchele ukauleta Dar, watu wakaupenda. Ukaenda Morogoro ukanunua mchele watu wasiupende. Kwa hiyo ina maana utakuwa unaenda zako Mbeya kwa sababu biashara iko Mbeya, unaona kabisa mchele wa Mbeya ndio unaouza. Kwa hiyo ndio walichokifanya wenzetu wa West kwamba walifanikiwa kwenda mapema na biashara ilifanikiwa. Kwa hiyo yale maklabu yote unayoyaona makubwa ya Ulaya, either yana center zao kwenye zile nchi za West ama maajenti wao kucha wako kule kwenye nchi za. Sasa hivi lakini kidogo imeanza kubadilika, kama nashukuru kwamba timu moja kubwa sana Sweden pale imeingia mkataba na Azam wa miaka 5 kwa ajili ya kusaidia youth program. Kwa hiyo ina maana Azam watabahatika wao kuwa wanapeleka vijana kila mwaka kwenye ile club Sweden. Ni moja kati kama tunavyoongelea Simba au Yanga hapa Tanzania, hiyo timu pale Sweden. Kwa hiyo naamini ni moja pia na nafasi ambazo tumezipata tunahitaji tuzitumie, lakini isiwe Azam tu. Yaani ningependa kwamba vilabu vingi, kama tunaweza kuwa na vilabu zaidi ya vitatu vinne, basi ina maana tunaongelea sisi AFCON ambao tutaiandaa East Africa 2027, tunaweza tukawa tuna wachezaji wazuri ambao tukawaandaa mapema.
Ndio. Niliona sehemu unaongelea kuhusu uwezekano wa nutrition, mchango wa nutrition ama chakula kwa wachezaji. Tunaomba utaalamu wako kidogo, mchezaji professional, aina ya vyakula anavyokula. Wewe kwa ushauri wako na kwa elimu yako ya soka unashaurije?
Kwanza cha kwanza, okay, siwezi kwenda deep into details kwa sababu mimi sio mtu wa nutrition, lakini niko nchi ambayo unaona kama hiyo timu yangu ambayo academy nawafundisha vijana, unaona kabisa baadhi ya vitu ambavyo wanavyoambiwa kwamba wasile vitu vyenye sukari sana, kitu ambacho kigumu hapa. Mchezaji anamaliza mazoezi unamkuta na Coca-Cola na Fanta na ni kitu cha kawaida, lakini wenzetu wanaangalia kitu cha long term kwamba sasa hivi nina miaka 19, sawa napenda soda tamu, sijui baga tamu hizi, lakini vyakula ambavyo haviwezi kukusaidia wewe. Kwa hiyo hata hivi vilabu vinatakiwa viangalie sana performance. Unajua mwisho kwenda kucheza mechi pale uwanjani ni kitu cha mwisho sana ambacho watu wengi hawajui, lakini mwanzo kwenye kuiandaa timu mpaka kufika kucheza ile mechi pale uwanjani kuna vitu vingi sana mgongoni. Kuna wataalamu ambao wanaangalia game za timu pinzani wanazocheza nazo, wanakuja kuelezea, kuanalyze match, na kuna watu wa jikoni ambao mazoezi ya wiki hii wanatakiwa mle hivi, maji yanatakiwa watu wanywe hivi, kulala wanatakiwa lale muda huu. Kwa hiyo performance ya pale uwanjani ina contain vitu vingi sana ambavyo hapa nyumbani sisi hatuvichukulii serious. Lakini pia ningependa kama chama cha mpira, unajua tunajifunza kutokana na watu walioendelea. Ningependa pia chama cha mpira kingekuwa kina program kwamba hivi vilabu kabla ligi kuu haijaanza au daraja la kwanza, basi ingekuwa na vishawishi au ina vishauri, mngemleta mtu wa nutrition kwenye hizi timu na kuwaambia, kwa sababu tukishaanza kuijenga bana, sasa hivi hizi timu za ligi kuu zote mtakiwa mtafute mtu wa vyakula, kwa sababu kuna watu wanaanguka uwanjani, hamjui walikula nini, kuna watu wanapata hata taka, hamjui walikuwa na shida gani. Kwa hiyo najua kuna vipimo TFF najua, lakini la nutrition ni jambo zuri sana, kwa sababu litakapoifanya sisi ligi yetu kuwa bora, itatutengenezea mazingira kupata wachezaji wazuri na kuandaa vijana wazuri mbeleni. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kupata watu wa nutrition.
Okay, yeah. Katika makocha ambao umefanya nao kazi, unaweza ukamhighlight kocha ambaye umefanya naye kazi na umefanya naye kwa mafanikio, ulimuelewa zaidi?
Kwenye level yangu ya chini chini, kuna makocha ambao naweza nikawakumbuka kwa haraka haraka ambao walinipa nafasi na siwezi kuwasahau ni Meja Abdul Mingange. Nakumbuka alikuwa kocha wa Airwing, aliniamini nikiwa mdogo sana.
Wing ya jeshi hivi ni?
Ya jeshi ile. Kocha wangu Jamhuri Kiwelu Julio ni watu ambao pia waliniamini baada ya kuwa kwenye timu zao, haijalishi timu gani, lakini nilivyocheza chini yao ni makocha ambao walinipa nafasi na waliniamini. Lakini kocha mkubwa zaidi ambaye naweza nikamsema zaidi siwezi kumsahau ni marehemu Jack Chamangwana ambaye alikuwa Yanga. Kwa kweli ni kocha ambaye naye pia aliniamini mimi, nimeingia Yanga mdogo, niliweza kupata nafasi na nikawa nacheza mechi zote Yanga, na yote ilikuwa kwa sababu ya kujituma kwangu na mazoezi yangu. Kwa hiyo hao naweza nikawataja ni baadhi ya makocha ambao kwa haraka haraka nakumbuka, lakini wako wengi kwa sababu tumepita sehemu tofauti tofauti.
Wachezaji ambao umecheza nao, naomba mchezaji mmoja ambaye ulikuwa unapenda sana kucheza naye, yani combination yako na yeye ilikuwa unaipenda sana.
Kakaangu Wadhili Maadhi bin Jabiri, Wadhili Omar Maadhi bin Jabiri. Huyo ni mtu ambaye kwa kweli kwanza cha kwanza ameanza kucheza kabla yangu mimi, kwa nilianza kumtazama kwanza. Na alikuwa na tabia moja ambayo nilikuwa naipendaga sana. Walikuwa wakipewa viatu kwenye timu, alikuwa anapenda viatu fulani vinaitwa Adidas Copa Mundial.
Kwa vile viatu Waziri, kwa sababu huwa ana matatizo ya miguu ya enka. Kwa hiyo vilikuwa vikiwa vipya vinamuumiza. Kwa hiyo kila alikuwa akipewa ananiambia haya hivi hapa hivi vitumie, chuchu zikisha tulia tulia chini zimechubuka chubuka sasa ndo nirudishie. Kwa hiyo na ndo alikuwa role model wangu kwa kweli. Ukiniuliza mtu ambaye nitakwambia Waziri ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kumuona akicheza na hata nikicheza naye.
Okay. Timu zetu hizi za Tanzania, Simba na Yanga, siku hizi zimebadilika, zinafika hatua za juu kwenye michuano ya kimataifa, robo finali. Tumeona Yanga sasa hivi wapo kwenye process ya kwenda robo finali. Simba wao tayari wameshafuzu. Utofauti uko wapi siku hizi na kipindi kile ambapo tulikuwa tunaona kama zilikuwa haziendi sana kwenye hatua hizi kubwa za kimataifa?
Utofauti ni mmoja tu, wala hamna sababu nyingi. Uwekezaji. Sasa hivi watu wamewekeza. Zamani ulikuwa huwezi kukuta cream ya wachezaji kama unayoiona Simba au Yanga na wale watu wote wale maforeigners wakaweza kulipwa vile. Ilikuwa ngumu kutokana na watu walikuwa hawajawekeza. Unaweza kukuta labda mna mtu mmoja ambaye ndo anasimamia timu, majukumu ni mengi. Udhamini wa ligi kuu haukuwa mkubwa kwa kuweza kusaidia hizi timu zilizofanya usajili mkubwa. Lakini walijitahidi na tulijitahidi kwa uwezo wetu kwa kipindi kile. Lakini sasa hivi uwekezaji mkubwa, na sio ajabu kuona kwamba hizi timu zinafanya vizuri kwa sababu zimejiandaa na zina uwezo wa kucompete na hizo timu nyingine za nje ya nchi ambazo wanakutana nazo.
Yeah. Wewe kwa kuangalia mchezo huu wa Yanga dhidi ya Alger, of course Yanga ni timu yako ambayo umeichezea kwa mafanikio. Kama mchezaji na ushauri kwa wachezaji ambao wanaenda kucheza mchezo huu muhimu, ungewashauri kitu gani?
Yanga timu nzima ni watu ambao wamecheza mashindano ya kimataifa muda mrefu kwenye timu zao za taifa, kwenye vilabu kwa Yanga yao wenyewe, sio mashindano mageni kwao. Cha muhimu ni kujua umuhimu wa mchezo, na kama kujua umuhimu wa mchezo basi lazima waende wakacheze wakiwa na discipline kwamba sawa tunahitaji kushinda, lakini pia tusifungwe kwa sababu tukifungwa mechi itazidi kuwa ngumu. Na Waarabu hao wanakuja, hamna mechi mbaya kama mechi ya Yanga kwa sababu wanacheza nyumbani. Waarabu wanacheza away. Unajua unapocheza away hauna pressure sana kwa sababu mashabiki wako wao hawako stress. Yanga mashabiki wao watawa stress kwa sababu watakuwa wanataka either goli la mapema. Kwa hiyo inabidi timu icheze kidiscipline kujua kwamba wanahitaji nini, wanahitaji kujilinda na kushambulia kwa umakini, kwa sababu la sivyo kama wataruhusu Waarabu wapate goli basi itawachanganya, na kwa sababu washabiki wetu wanaweza kuwapiga makelele wakawachanganya zaidi. Lakini kwa uwezo wa Yanga nilivyoona ni timu ambayo tumeona juzi wameenda kushinda away. Kwa hiyo kushinda nyumbani pia nawapa nafasi kubwa kwa sababu wana kikosi hicho Yanga cha kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba congratulations to Simba, wao wamefanikiwa kupita mapema, lakini naona pia Yanga wakifanikiwa kupita kwenda robo finali, na kitu ambacho kitakuwa kizuri kwa sababu kinakuza mpira wetu na kitatengeneza timu nyingi zaidi za mwakani kwenye mashindano ya CAF.
Nafahamu pia rais wa Yanga Engineer Hersi Said ni rafiki yako, labda unaweza ukatupa historia ya urafiki wenu na jinsi ambavyo mnawasiliana kila siku.
Sasa Hersi mimi nacheza naimba jukwani kule. Kila siku mimi namwambia naimba MWAIPOPO, MWAIPOPO. Leo yeye rais wa Yanga. Nyakati kila mtu ana wakati wake. Yes, Hersi mbali ya mambo ya Yanga ni mtu ambaye tuna vitu vyetu pembeni nje ya mpira, na nampenda kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kujifunza siku zote. Na hata ukiangalia toka ameingia Yanga ni yule mtu ambaye anatoka kwenda kuangalia watu wanaendeshaje timu zao, na mafanikio tunayaona sasa hivi kwa muda mfupi ambao amekuwepo Yanga, Yanga imepiga hatua kubwa sana tofauti na vipindi vya nyuma. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi nampenda kwa sababu kijana kwanza, na kama nilivyosema anapenda kujifunza. Wana Yanga wampe nafasi, na naamini kwamba watafikia kuona Yanga inakuwa kama tunavyoongelea Mamelodi, tunavyoongelea Al Ahly. Ni kitendo cha kumpa muda na kuwa wavumilivu, kwa sababu mpira kuna wakati una matokeo tofauti hata kama umeinvest. Tunaona Manchester wameweka hela nyingi, tunaona Manchester City pia sasa hivi wameweka hela nyingi. Kwa hiyo kwenye mpira kuna vipindi huwa vinatokea. Yanga wavumilie, lakini wana mtu sahihi kabisa kwenye uongozi wao.
Okay. Nitakupa listi ya wachezaji watano, naomba uwarank hawa wachezaji watano. Kwa hiyo uta rank randomly kwamba labda huyu unaweza ukamweka nafasi ya tatu au ya nne au ya tano, wewe utaangalia.
Kwa hiyo mmoja ndo namba moja ndo mkubwa, alafu wanaenda wakienda juu.
Yeah. Wanaenda akienda juu. Okay, mchezaji wa kwanza ni Stephane Aziz Ki.
Kwa sababu sijajua list ya watu wengine. Kwa hiyo naweza nikasema namba 3.
Namba 3. Faisal Salum.
Namba moja.
Namba 1.
Namba moja.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Namba 2.
Pacome Zouzoua.
Namba 4.
Namba 4. Jean Charles Ahoua.
Ndo namba 5 wa mwisho.
Namba 5.
Kwa hiyo Faisal, Shabalala, Aziz Ki, Pacome na mwingine wa mwisho nani umeniambia huyo?
Pacome. Janja Zaua yule wa Simba.
Wa Simba Janja. Kwa hiyo huyo watano.
Tanzania inaandaa michuano ya CHAN ambayo ilikuwa ifanyike mwezi huu wa pili, lakini itafanyika mwezi wa 8. Unadhani ni fursa gani ambazo sisi kama taifa tutazipata kutokana na hiyo michuano ya CHAN pamoja na michuano ya AFCON 2027?
Wanasemaga siku zote ukiandaa mashindano unakuwa na pressure kubwa, kwa sababu mashabiki wengi walio nyumbani kwa hawapendi kuiona timu yenu inatoka mapema. Lakini mimi naamini hatujaandaa mashindano haya kwa bahati. Kama unaangalia mpira wa Afrika kwa kipindi hiki cha miaka 4 5 sasa hivi nyuma, kuanzia vilabu mpaka timu ya taifa, Tanzania tumekuwa tukifanya vizuri sana. Kwa hiyo naamini hata huu ujaji wa sasa hivi wa CHAN hapa ni kutokana na yale tuliyofanya, kwamba watu wanajua Tanzania kuna nini, na pia washabiki uwanjani jinsi ambavyo wamekuwa wakisupport timu zao, Azam TV ambavyo wakionyesha mipira, watu wengi wamekuwa wakitazama mpira wa Tanzania. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwetu sisi kibiashara, na mbali ya kibiashara ni fursa kubwa sana kimpira, kwa sababu always kwenye mashindano kama haya ndio kipindi ambacho mameneja wakubwa, maagent wakubwa wa mpira ndio huwa wanakuja sasa kuweka kambi na kuangalia wachezaji gani ambao watakaohitaji kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya biashara Europe. Kwa hiyo tuitumie kibiashara, lakini pia tuitumie kama kipindi cha kuweza kutangaza sisi aidha ligi yetu ama kutangaza sisi youth program yetu sisi kwa ajili ya kuona sasa watu wa nje, kwa sababu tukishaanza kufanikiwa kuweza kuuza watu nje, kama nilivyotoa ule mfano mara ya kwanza kuhusiana na mchele wa Mbeya na mchele wa Morogoro, watu wakishaanza kuona kwamba kumbe Tanzania ipo, kwa hiyo watakuja kuweka kambi hapa, na tukishaanza kuuza watu wengi nje ndio tunapotengeneza timu ya taifa nzuri, kwa sababu tunapokuwa na wachezaji wengi nje na kwa wala hata iumize kichwa mwalimu wa timu ya taifa kuchagua timu ya taifa, kwa sababu tayari ana watu ambao wana compete kwenye ligi ambazo ziko ngumu mwaka mzima, inakuwa rahisi kuwa na timu ya taifa nzuri. Kwa hiyo mimi nadhani tuitumie nafasi hiyo kama biashara, fursa, alafu pia tutumie kama kwa ajili ya kuonyesha sasa kwamba ulimwengu pia Tanzania kuna vipaji.
Yeah. Swali la mwisho, turudi nyuma kidogo, throwback. Wakati unacheza mpira, ni mechi gani ambayo unadhani ilikuwa bora zaidi kwako in terms ya performance, uliperform vizuri zaidi?
Ni mechi moja tu ambayo ilikuwa Simba na Yanga.
Ndio.
Hiyo mechi ilikuwa mimi niko sub, sababu list ilipangwa nikawa mimi sianzi.
Ndio.
Lakini baadaye ni kama huyo ambaye nilikuwa nakwambia kakaangu ambaye nilikuwa napenda anavyocheza Waziri Mahadhi, ambaye ndio alikuwa anaanza midfield, ni kama alipa tumbo, nadhani ilikuwa baada ya lunch hivi siku ya mechi.
Ndio.
Kwa basi mimi marehemu huyo nilikuwa nakwambia mwalimu Chamangwana akaniambia, Credo, unaenda kuanza namba 8. Nilihisi kama dunia ipasuke, yani nitumbukie, kwa sababu nilikuwa na Mungu wangu. Hii ndio mechi yangu ya kwanza ya Simba na Yanga naanza leo, inakuwaje? Mungu anasema Mungu sio Athmani. Nilifunga mpaka goli dakika ya 90 1-1, lakini Simba ilitufunga kwa penalti na nilicheza vizuri nakumbuka, kwa sababu baada ya mechi hata washabiki wa Simba ambao tunafahamiana nao waliniambia kwamba ulikuwa man of the match.
Ah, okay.
Yeah.
Vipi derbies, mlivyokuwa mnacheza derbies, zilikuwa na aina gani, yani in terms kuanzia nje ya uwanja kabla ya mechi mpaka siku ya mechi?
Kama tunavyosema, unajua dunia ikienda inabadilika. Enzi yetu sisi ilikuwa zidabi zikifika unaona kabisa kweli mechi tofauti na mechi nyingine zote. Kwanza kambini watu wanaokuja tofauti tofauti, message mnazopewa tofauti tofauti, simu zinazopigwa tofauti tofauti. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Sasa hivi timu wanapokaa Yanga Avichi kule haendi mtu yoyote zaidi ya viongozi. Kwa sababu Yanga wameamua kwamba sasa hivi timu ikae kivyake, washabiki playing party yenu, wanachama mna party yenu, timu ya chani kama timu itakuja uwanjani kuperform. Kwa sasa hivi sidhani kama joto liko kama kipindi kile sana, labda kwa washabiki, lakini kwenye timu sidhani kama joto lipo. Sisi tulikuwa tunapata pressure zaidi. Maweza mkawa mechi kesho mmelala mnaamshwa saa 9 usiku. Na bwana hapa kuna dua inabidi tupige hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo yani ilikuwa unaona kabisa kwamba bana hii mechi sio sawa na mechi nyingine, hata kama mnacheza mechi za kimataifa labda sijui labda robo finali, nusu finali, ilikuwa haina uzito kama mechi ya Simba na Yanga.
Mlikuwa kwa mfano simu mnapokonywa simu?
Lazima mechi zote zilikuwa mechi zote lazima simu zichukuliwe.
Okay.
Lakini naamini hii ilikuwa sio kwa nia mbaya, ilikuwa naamini ilikuwa kwa ajili ya kwa watu wa concentrate na mechi. Kama wala viongozi kwa nia nyingine sawa, lakini mimi naamini ilikuwa hii watu wanahitaji concentrate na mechi ya kesho. So watu mtu usitumie simu mpaka mida mibovu au watu wasikutumie messages zikakutoa mchezoni. Kwa nadhani ilikuwa nzuri kwetu sisi pia.
Okay. Sawa Credo, mimi nimefurahi sana kwa wakati huu kupiga story pamoja na wewe na nikutakie kila la heri katika hii likizo yako ambayo kwa Tanzania.
Asante sana. Mimi kama nilivyosema sikuiti mtangazaji hivi na kuita kazi ni binamu yangu.
Ni binamu, ni ndugu.
Ni ndugu kabisa. Kwa nashukuru pia kwa kuja kufanya mahojiano haya. Naamini atasaidia wengi ambao wanaosikiliza, especially vijana, kwa sababu mimi ningependa sana kuona vijana wanajitambua wakiwa bado wadogo ili waweze kufikia ndoto zao.
Yeah. Ujumbe umefika kwa vijana wote ambao Mnacheza mpira, Credo Mwaipopo yupo hapa Tanzania na yupo kuwasaidia ili muweze kutimiza ndoto zenu, na hata wachezaji wa ligi kuu pamoja na daraja la chini wote muoneni Credo Mwaipopo yupo Tanzania kwa ajili ya kuwasaidia kuweza kufikia malengo. Jina langu ni Gerald Lufumbi Soso, mchambuzi under 20. Nyuma ya kamera ni Malekela Kingu MaleB, na hii ni MaleB TV. Endelea kufuatilia uwe wa kwanza kupata taarifa za michezo YouTube, Instagram pamoja na TikTok na mitandao yetu yote ya kijamii. Uwe wa kwanza kupata habari za michezo. Asante.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Bet leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.